Tutakwenda haraka na wale ambao watahitaji kupata mada hizi zipo na vitabu vipo ambapo unaweza kurejea. Lakini leo niombe niwasimamishe watoto tulionao hapa na wale walioko majumbani, au mama mwenye mtoto wake, wakati tunaomba utasimama kwa niaba yake, tutamwombea jioni ya leo. Watoto wote tusimame. Bwana wabariki sana. Watoto wote tusimame, lakini wamama wenye watoto mgongoni pia mnaweza kusimama. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mbaraka wa watoto. Baba, ulisema wana ndio urithi. Kama ambavyo mishale ipo katika podo la yule shujaa, ndivyo ambavyo wana wa ujanani walivyo imara na wa thamani mbele zako. Tunawaombea na kuwaweka mikononi mwako kiafya, kimwili, kiroho, wakinge na hatari mbalimbali zinazowazunguka. Wale wadada manyumbani wanapowalea, Mungu wa mbinguni wapatie moyo wa kujali na upendo. Wale wa mama kule nyumbani wanapowanyonyesha, wawanyonyeshe kama Yokebed alivyoweza kumjali mtoto wake na kumlea vyema. Kina baba wanapohangaika huku na kule kutafuta maziwa na chakula cha watoto, Baba uwabariki. Ada za shule zikalipwe, ulinzi dhidi ya watu wabaya ambao hivi sasa wanasikika kuiba watoto, Bwana tunawakemea kwa mamlaka ya jina lako. Ongoza familia hizi katika kuwalea kwa ajili ya taifa na kanisa lijalo, maana tumeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa, tunaendelea na mada hii jioni hii ya leo ambayo inaongelea kuhusu swala zima la adili za kupata mwenzi wa maisha. Katika somo hili la adili za kupata mwenzi wa maisha tutaendelea kujikita. Nikukumbushe kwamba kutafuta mwenzi wa maisha ni kazi ngumu na sio kazi rahisi kabisa. Na kwa kuwa sio kazi rahisi, ninakutia moyo ufuatane nami kuangalia adili mbalimbali za kutafuta mwenzi wa maisha. Wakati kijana anawaza itakuwaje, kijana wa kiume anawaza itakuwaje, binti wa kiume wa kike pia hana usingizi, anawaza ananipenda kweli, hivi atakubali? Kila mmoja ana sehemu yake ya kufanya. Naomba nikutie moyo, Yesu ana mengi ya kufanya kuliko mawazo yetu ambayo anaweza kututumia. Jambo la kufanya, sema Jambo la kwanza, muombe Mungu. Mungu huyu ndio alimuumba huyo dada na Mungu huyu ndio alimuumba yule kaka. Anajua unachokitaka na unachokihitaji kwa ajili ya maisha yako. Usitegemee akili yako, lakini tunakumbushwa kwamba kitabu cha Petro wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha. Tukeshe katika maombi, maana shetani naye yupo akikuletea watu wa aina tofauti tofauti, akikulingishia. Usipokuwa mikononi mwa Mungu ni rahisi kuweza kukosea na kujikuta unaenda sehemu isiyo nyingine. Lakini zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa kuwa kwa upendano huo unasitiri wingi wa dhambi. Ni rahisi kumsamehe mtu unayempenda kuliko yule usiyempenda. Sehemu ya pili ni kuzingatia nadharia za kutafuta mwenzi wa maisha kama ilivyojengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25. Kuna nadharia hapa kadha wa kadha, nami nitasoma nadharia 4 tu kwa upendeleo huu. Nadharia ya kwanza, hata Mungu aliandika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Anasema nadharia hii inaitwa nadharia ya similarity au mfanano, kulingana na huyo mtafiti aliyefanya katika chuo kikuu cha Nebraska. Anasema mfanane katika yapi? Kufanana hakumaanishi kuwa sawa. Kufanana similar is not same, sameness. Kwa hiyo usitake yule ambaye mnafanana kwa sura, kutembea mawazo sawa, hiyo haitakuwa ndoa. Mwingine anapenda usingizi, mwenzake naye apende usingizi. Mfanano huo hauwezekani. Tunajifunza kufanana lakini sio kuwa sawa. Palipobonyea mwenzako aweze kukujazia, na palipoinuka mwenzako aweze kubonyea, na maisha yaweze kutembea. Haleluya. Tunaangalia swala zima la umri, usilipuuze. Wanawake tunazeeka mapema kuliko wanaume. Jitahidi sana utofautishe umri, itakusaidia. Hata kibiolojia madaktari watakwambia wanawake tunachoka mapema. Tafuta mwenzi wa maisha ambaye angalau mwanaume ana umri mkubwa kidogo, itasaidia kuweza kuongeza heshima, lakini pia kusubiriana katika umri wa uzeeni. Lakini daraja la kijamii, usije ukakurupuka ukaenda familia fulani ambayo na wewe na kwao ni tofauti kabisa. Ukifika pale unaweza ukashindwa kujiamini. Yawezekana mwenzi wako akawa anakupenda vizuri au rafiki anakupenda, lakini wewe mwenyewe tu usijiamini kwa kuungana na familia ya aina ile.
Unatengeneza tu conflict ya akilini mwako na mawazoni mwako kwamba unadharaulika. Kwa hiyo nalo ulizingatie, mfanane. Elimu, usipuuze elimu. Kuna wakati inaleta changamoto. Huyo ambaye ana elimu kidogo anajisikia kudharaulika au kupuuzwa. Ukija na wageni pale nyumbani mnapepeta ngeli. Helelele, of course. Ehe. Ye yuko tu, hii mama, hii baba leyomba. Sasa hiyo achana nayo. Hey. Hii mama hapana. Jitahidi angalau ajue jue, umsogeze. Ulimuoa na elimu ya chini, msogeze mahali fulani. Lakini pia ikiwezekana, kwa kadri iwezekanavyo, tuheshimiane bila kuweka elimu mezani ili tuweze kuishi vizuri. Elimu ina sehemu yake, lakini sio kila kitu katika maisha. Halo. Rangi au taifa nalo uweze ni swala la kuangalia vizuri, maana kwa tofauti za angalau makabila jirani yanaweza yakawa na unafuu katika kuhusiana, lakini kama utaifa ni mbali kabisa, kuna vitu vingi mtacrash ambavyo vinaweza vikasababishia changamoto nyingi. Muda hautoshi kueleza na kufafanua, lakini itoshe kuelewa. Habari ya imani au dini anayosali pia ni vizuri kuizingatia, lakini Biblia pia imeweka wazi usifungiwe nira na mtu ambaye ni tofauti na kile unachokiamini. Kwa hivyo yote haya ni mambo ya kuzingatia. Naongelea nadharia ya mfanano au similarity theory. Lakini tuna tabia na haiba. Tabia na haiba tutajifunza vizuri wakati wa kujifunza habari ya familia, lakini tabia na haiba zikiwa zina, kwa mfano choleric akimuoa sanguine wanaweza wakaishia kugombana sana, lakini kumbe choleric akimuoa flegi wanaweza wakatembea vizuri. Mwingine ana shauti ni fujo mtawala, lakini mwingine ni mpole na maisha yanaweza kwenda kuliko hiyo. Lakini Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20, Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta kwa Adam ili aone atawahitaji. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani. Sema lakini hakuona wa kufanana naye. Hii leo vijana wa kike na wa kiume tuko tayari kwenda kokote, tuko tayari kufanya maamuzi kokote, lakini ninakukumbusha, hakikisha afanane naye. Nani wa kufanana naye? Wanyama walipitishwa kama ambavyo Miss World wanapita, ndege wakapita, lakini Adamu hakuona wa kufanana naye. Lakini nakukumbusha leo nadharia ya mfanano imeboreshwa na utandawazi. Watu wanafanana au wanafanana kabla ya kuonana. Mtu anapata mwenzi huko mtandaoni. Hapa kuna jedwali hii inaonyesha kwamba miaka 1930 watu walikuwa wanajali katika hii swala zima la mfanano. Na ukiangalia jinsi ya namba zinavyoongezeka kwa kadiri miaka inakaribia 2024, tulikuwa tunapata wenzi kutoka kwenye familia, kutoka kwa marafiki, kutoka wapi. Hii leo wenzi, mnaweza unavyoona hizo namba zinabadilika, imehama kabisa kutoka kwa wafanyakazi wenzako au kutoka kwa kanisani au wapi. Sasa hivi kinachoongoza njia ya kupata mwenzi imekuwa ni mtandao. Utaona ambavyo inaenda kubadilika mpaka hatua ya mwisho. Habari ya mtandao na marafiki itakuwa ni sehemu ya tatu, lakini watu wanapata wenzi mitandaoni. Hajawahi kumuona kabisa, aliona picha ameilike, na alivyoilike akakliki kale katiki, na alivyokiliki kale katiki uchumba ukaanza. Sema oh oh. Na unaona mwisho wa siku hii inakuja kubadilika kabisa. 60% ndio imekuwa kubwa, ambapo watu wamepata wenzi wao online na maisha yanasonga. Tutapatana online, tutafanana, hatufanani, sio muhimu tena, lakini Mungu atusaidie kujua swala zima la kufanana kulingana na maelekezo ya Mungu. Nadharia ya pili ni kuchuja, elimination theory. Ameandika huyu Kirchhoff, lakini anasema katika hii hali ya kuchuja au elimination, una eliminate nini? Una eliminate ukaribu. Ukaribu hapa tunaangalia swala zima kile ambalo nilisema utaifa na nini mwanzoni. Unaangalia mahali ambapo ukipata dharura unaweza ukaenda ukweni kirahisi. Kwa hiyo mwingine anakuwa labda ameoa South Africa na mwingine kwao ni Amerika ya Kaskazini.
Kwa hiyo unajikuta kwamba wakati mwingine mambo hayaendi, uchumi ni mgumu, changamoto zinaweza zikakukuta, lakini kama uko vizuri bado unaweza usione ni tatizo. Lakini katika mchakato mzima wa kufanana na kuishi, hii inaweza ikawa ni changamoto kulingana na mtafiti huyu. Lakini kundi la kijamii, social group, nayo inahitaji uweze kuchuja kwamba hili grupu ni la juu, na kisha unachuja mpaka unakutana na kundi lile ambalo mnaendana endana. Ndio nadharia ya kuchuja inavyofanya kazi. Mvuto, face attraction. Wamekuvutia wangapi? Haiwezekani wakakuvutia wote. Halo, tuna bahati mbaya sana wadada wanafuatwa na watu wengi, lakini nikuhakikishie wewe kaka ambaye unadhani huyo unakuwa na mashaka na dada aliyewahi kuomba mahusiano na mtu zaidi ya mmoja, yule dada ndiye anajua ni nani anamhitaji. Wakaka wengi wamepoteza fursa za kuoa watu bora waliowapenda kwa sababu waliambiwa fulani ana mtu. Mwenye akamwambia fulani, tuliona fulani na amepaki gari pale. Umemuuliza muhusika kwamba wewe unamtaka nani, au muhusika amekwambia? Lazima atafuatwa, maana nyuki lazima wafuate maua. Haleluya. Kwa hiyo usiogope, na bajaji yako paki nyuma ya ile Prado. Tulia, kauka. Haleluya. Una baskeli yako, nyonga, nenda. Yeye ndiye atachagua, atakwambia wewe tunaenda, yule simtaki. Kwa nini unaogopa mbali? Mama, nimeambiwa fulani ana mtu. Mama. Wewe tukutane kesho nikwambie nadharia zilizobaki. Bwana akubariki sana.